Kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS na Mamlaka ya Kudhibiti Bidhaa Ghushi zimefutilia mbali tetesi kuwa ziliruhusu mchele ghushi na usio salama kwa matumizi ya binadamu kuingia katika soko la humu nchini. Wakifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu biashara kujibu tetesi hizo, mamlaka hizo zimesema vipimo vya kina vilibaini mchele huo una viwango vya ubora vinavyohitajika, hali ambayo ilipelekea mchele huo kuidhinishwa kwa matumizi ya binadamu.
Baada ya mamlaka hizo kumulikwa na moja ya vyombo vya habari nchini na kutilia shaka utendakazi wao kwa madai kuwa waliruhusu mchele ghushi na usio sahihi kwa matumizi ya binadamu nchini, halmashauri ya KEBS na mamlaka ya kudhibiti bidhaa ghushi walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu biashara kueleza kwa kina kilichojiri. Wa kwanza kuwekwa kwenye mezani akiwa afisa mkuu mwandamizi wa mamlaka ya kudhibiti bidhaa ghushi nchini Robi Mbugua Njoroge. Njoroge akifutilia mbali madai kuwa mchele huo ulikuwa ghushi.
The articles published on August 25th, 2023 contained sensational and misleading information that has the potential to tarnish the reputation of the authority and its officials unfairly.
Akithibitisha uhalali wa mchele huo, Njoroge ameshikilia kuwa utaratibu wa kuidhinisha bidhaa nchini ulifuatwa na vipimo vilivyofanywa na idara mbalimbali za serikali na zile za kibinafsi kudhihirisha mchele huo ulitimiza vigezo vyote vya ubora.
The rice importation was subjected to rigorous scrutiny and evaluation by reputable government agencies, including the Kenya Bureau of Standards, Kenya Plant Health Inspectorate Service, KEPHIS, and the Kenya Nuclear Regulatory Authority. These agencies, acting within their statutory mandates, confirmed that the imported rice was fit for human consumption contained in their respective analysis report.
Kauli ya Njoroge ikioana na ile ya meneja mkuu mtendaji wa halmashauri ya KEBS nchini Esther Ngari, ambaye anasema halmashauri hiyo ilifanya uchunguzi wa kina uliobaini mchele huo ni salama na uliingia nchini kwa utaratibu unaofaa.
Upon review of the test report, it was established that the rice complied with the requirements of Grade 1 requirements of KSES 128 27 2017 Kenya Standard Specification for Milled Rice.
Wawili hao wamehusisha habari zilizochapishwa na shirika moja la habari nchini zikikashifu namna jinsi bidhaa hiyo ilivyoidhinishwa nchini na mvutano wa kibiashara kati ya kampuni mbili.
The sequence of events that led to the seizure of the rice commenced on July 26, 2022, when Couple Industries Limited formally complained with the authority. The crux of their grievance revolved around allegations of intellectual property abuse, prompting the authority to initiate an investigation and subsequently seize the entire rice consignment on August 31st, 2023.
Henry Tende, Look Up TV.